Pendwa msikilizaji, karibu kwa tafakari ya Jumapili ya Pasaka. Injili yetu ya leo inatoka Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Pendwa msikilizaji, kwanza kabisa heri ya sikukuu ya Pasaka. Tukisoma maandiko matakatifu hapa na pale, yanaeleza kuhusu ufufuko. Mfano, Nabii Eliya alifufua mtoto wa mwanamke wa Sarepta kama tunavyosoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya 17. Na Yesu kwa nyakati tofauti aliwafufua watu kama vile binti ya Yairo na Lazaro. Hawa watu baada ya kufufuliwa walirudi katika maisha yao ya kawaida. Walirudi tena katika maisha ya kidunia na baadaye iliwapasa kufa tena. Lakini ufufuko wa Kristo haukuwa kurudi katika maisha ya kidunia kama ilivyokuwa ufufuko mwingine aliofanya kabla ya Pasaka. Ufufuko wa Yesu ulikuwa mwanzo wa maisha mapya. Pendwa msikilizaji, Pasaka ni siku ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Ushindi ambao sisi nasi kwa ubatizo tunaushiriki. Tunakufa kufu dhambi na kufufuka pamoja na Kristo. Ni kweli ulio wazi kuwa bila ufufuko wa Kristo mwanadamu asingekuwa na tumaini la uzima wa milele. Ni kwa jinsi hiyo Pasaka ndiyo imekuwa kiini cha habari njema ambayo tangu mwanzo kanisa limeitangaza na kuitolea ushuhuda. Mafundisho yale ya msingi ambayo mitume waliyatangaza, muhtasari wake ulikuwa ni Pasaka, yaani Kristo aliteswa, Kristo alikufa na Kristo alifufuka na atakuja tena. Pasaka ya mwaka 2022 inatualika turudi na kuitafakari ile Pasaka ya kwanza kabisa pale mjini Yerusalemu ambapo mitume walishuhudia Bwana na mwalimu wao akikamatwa, akiteswa na kusulubiwa na baadaye kufa msalabani. Hii ni Pasaka ambayo mitume wa Yesu hawakuiadhimisha bali walishuhudia wenyewe. Pendwa msikilizaji, tukirudi katika masomo ya Dominika ya Pasaka, yanatutangazia na kutufafanulia habari njema ya ukombozi wetu kwa fumbo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34a aya 37 hadi 43. Somo hili ni hotuba au mahubiri ambayo Mtume Petro aliyatoa katika tukio la kuongoka kwa askari mmoja aliyeitwa Kornelio. Hotuba hii ambayo ndiyo pia ilikuwa muhtasari wa mafundisho ya mitume katika kipindi cha kanisa la mwanzo, inaonyesha kuwa kiini cha mafundisho aliyotoa kilikuwa ni mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Popote pale mitume walipokwenda na katika mazingira yote walipofundisha, ujumbe waliotoa kwa nguvu zao zote ni kuwa Yule Yesu wa Nazareti ambaye sisi tulimshuhudia na kukaa naye akifundisha na kutenda mema, ambaye Wayahudi walimtesa na kumuua kwa kumtundika msalabani, sasa amefufuka katika wafu, na sisi ni mashahidi wa habari hiyo njema. Mtume Petro anapotoa fundisho hili katika tukio la uongofu wa Kornelio, anaonesha kwa namna ya pekee kuwa ndani ya Kristo kulikuwa na nguvu ya pekee kutoka kwa Mungu, nguvu inayoleta mabadiliko. Ni Mungu aliyemtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na ni kwa nguvu hiyo Yesu alitekeleza utume uliomleta duniani. Petro anakazia kuwa nguvu hiyo ndani ya Kristo ilikuwa kubwa kiasi kwamba mabaya yote ambayo dunia iliyafanya dhidi yake, hata kumuua msalabani, hayakuweza kuishinda. Kristo ameyashinda yote. Nguvu ilikuwa ndani ya Kristo haikuweza kuzimwa na ubaya wa dunia wala na nguvu ya mauti iliyotokana na ubaya huo. Hii ndiyo nguvu ambayo Petro anawaalika wasikilizaji wake waitegemee, waiamini na waipokee kama alivyoipokea Kornelio na kubatizwa. Pasaka tunayoadhimisha inatangaza upya uwezo wa nguvu ya Kristo mshinda. Kama ilivyokuwa wakati wa Mtume Petro, hata kwetu leo nguvu ya Kristo mfufuka ni sababu ya furaha, uzima na matumaini ya wote wanaomkiri Kristo na kumshuhudia katika maisha yao. Somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 4. Katika somo hili Paulo anawaonesha Wakolosai kuwa fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo tunaloliadhimisha wakati wa Pasaka ni fumbo ambalo kila Mkristo analishiriki kwa njia ya ubatizo. Sakramenti ya ubatizo ni alama ya kila mbatizwa kufa na Kristo na alama pia ya kufufuka naye. Ndio maana ubatizo huitwa pia sakramenti ya Kipasaka. Kwa kuangalia namna ambavyo ubatizo ulikuwa unafanyika katika nyakati za mwanzo, alama hii itakuwa wazi zaidi. Katika nyakati hizo ubatizo uliadhimishwa kwa kumzamisha mtu mwili mzima katika maji na kisha kumuinua. Na baada ya hapo ndipo zilifuata alama za kudhihirisha ubatizo kama vile kupakwa krisma takatifu, kuvikwa nguo nyeupe na kupewa mshumaa unaowaka. Kitendo cha kuzamishwa katika maji ndicho kiliwakilisha kifo, kwa sababu maji mengi yalikuwa ni alama ya uharibifu na maangamizi. Kitendo cha kumuinua mbatizwa kutoka majini ndicho kiliwakilisha kufufuka pamoja na Kristo. Na ndivyo ilivyo kwa wakati wote wanaobatizwa katika Kristo hata leo. Mtume Paulo anapoandikia hivi Wakolosai, analenga kuwaonesha kuwa ubatizo waliopokea umewapa hali na hadhi mpya katika maisha yao. Kwa ubatizo wamevaa hadhi ya Kristo, au kama tumesemavyo, wamemvaa Kristo. Sasa hali na hadhi yao hivyo mpya, Paulo anawasisitiza waioneshe katika mwenendo ufaao wa maisha. Kwa namna ya pekee, Paulo analenga kusisitiza kipengele cha maadili yafaayo kwa mtu aliyemvaa Kristo. Tunaishi katika ulimwengu, lakini sisi tuliobatizwa katika Kristo si wa ulimwengu. Pendwa msikilizaji, Injili ya Dominika yetu ya leo kama tulivyosikia toka Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Sehemu ya Injili inaleta ushuhuda wa mwanzo kabisa waliokuwa nao wa Kristo juu ya ufufuko wa Yesu. Ushuhuda huu unajijenga juu ya utamaduni unaoeleza tukio la kukuta wazi kaburi alimokuwa amezikwa Yesu. Maria Magdalena, Petro na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda hawakuweza kuelewa wala kueleza ni nani aliyeondoa jiwe kubwa lilokuwa katika mlango wa kaburi. Hawakuweza kuelewa na kueleza ni nani aliyetoa sanda na vitambaa viliofunga mwili wa Yesu na akaviweka kando.
Katika simulizi la ufufuko wa Yesu, mwinjili Yohane analenga kutoa fundisho kubwa kupitia mwanafunzi ambaye hamtaji kwa jina, bali anasema tu ni yule ambaye Yesu alimpenda. Ni mwanafunzi huyu ambaye anakimbia upesi kuliko Petro, lakini haingii kaburini hadi alipoingia Petro. Ni yeye alipoingia akaona na kuamini. Ni kama kwamba Petro na Maria Magdalena hawakuwa bado wamefumbuliwa macho. Ndio maana Injili inapoendelea inasema, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Pendwa msikilizaji, mwanafunzi huyu ni nani? Katika Injili ya Yohane, mwanafunzi huyu ambaye Yesu alimpenda anadhaniwa kuwa ni Yohane mwenyewe aliyeandika Injili hii. Lakini pia inaonekana ni kiwakilishi cha wote wanaomwamini Kristo, wote ambao Kristo alikufa kwa ajili yao, ndio hao ambao Kristo anawapenda. Mara zote ambazo Yohane anamtaja mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, ana lengo la kutoa mwaliko wa pekee kwa wote wanaomwamini Kristo. Pendwa msikilizaji, katika Injili ya leo mwanafunzi huyu anahusika na mambo mawili. La kwanza ni kwamba hakuingia kaburini kabla ya Petro. Hii ilikuwa ni alama ya kutambua mamlaka ya Petro kama kichwa cha mitume, kama kichwa cha kanisa. Huu ni mwaliko kwa wote wanaomwamini Kristo kushikamana na uongozi wa kanisa na kujiweka chini yake katika mang'amuzi ya kiimani. Huu ni mwaliko wa kuheshimu kwa namna ya pekee nafasi ya halifa wa Petro, yaani Baba Mtakatifu na viongozi wengine wa kanisa. Jambo la pili ni kupokea zawadi ya imani kama ufunuo unaoweza kuliangaza giza linalozisonga akili za wanadamu katika kuyapokea mafumbo ya kimungu. Yale waliyoyaona kaburini, yaani kaburi wazi na vitambaa vimesongwa pembeni, kwa akili ya kibinadamu hayatoshi kuthibitisha ukweli juu ya Kristo mfufuka. Na ndiyo pia yalivyo mafumbo yote ya kimungu, yanahitaji akili inayoangazwa kwa mwanga wa imani na ufunuo kuyaelewa. Pendwa msikilizaji, Pasaka ndiyo sherehe kubwa kuliko zote zinazoadhimishwa na kanisa katika mzunguko wa mwaka mzima wa liturujia. Ni katika fumbo hili maadhimisho mengine yote yanatoka, na katika fumbo hili yanapata kilele chake. Ni sherehe ya umuhimu na umaana mkubwa sana kwa ukombozi wa mwanadamu. Katika sherehe ya Pasaka tunaadhimisha utimilifu wa ahadi za Agano la Kale na za Yesu Kristo mwenyewe wakati wa maisha yake duniani. Ni ufufuko wa Yesu unaothibitisha ahadi hizo za kale na unaothibitisha kazi zote na mafundisho yote aliyoyatoa Kristo mwenyewe. Ni hiki tunachokikiri tunaposema akafufuka siku ya tatu kadiri ya maandiko. Mtume Paulo katika waraka wake kwa kwanza kwa Wakorinto anakiri na kusema, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Tunasoma hayo katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 14. Ufufuko wa Kristo haukuwa kurudi katika maisha ya kidunia kama ilivyokuwa ufufuko mwingine aliofanya kabla ya Pasaka, kama ule wa binti ya Yairo au wa Lazaro. Hao walipofufuliwa waliyarudia maisha ya kawaida ya binadamu na baadaye iliwapasa kufa kama binadamu mwingine wote. Ufufuko wa Yesu ulikuwa tofauti, ulikuwa ni kupita kutoka hali ya kifo na kuingia katika maisha mengine, maisha ya milele yasiyofungwa na mipaka ya wakati au mahali, na maisha yasiyokufa kamwe. Na ni kwa njia hiyo ametufungulia nasi waamini wake njia ya kuendea hayo maisha. Ufufuko wake unakuwa ni msingi na asili ya ufufuko wetu pia. Penzi msikilizaji, tusisherehekee Pasaka kwa furaha za kidunia tu, bali Pasaka ilete tumaini jipya na maisha mapya katika dunia iliyojaa giza la kila namna. Ufufuko wa Kristo ulete tumaini jipya la amani katika dunia iliyojaa vita.
Kwa nini vita ulimwenguni kati ya taifa na taifa, kati ya jamii na jamii? Hawa wanapigana kwa sababu hawajamwalika Kristo mfufuka alete zawadi yake ya amani ndani ya mioyo yao. Pasaka ilete tumaini jipya la upendo mahali penye chuki, ilete upatanisho mahali penye utengano. Ufufuko wa Kristo ulete tumaini la maisha mapya ya furaha kwa wanafamilia wanaoishi katika migogoro mingi. Wawe tayari kuacha chachu ya nyoka wa kale na kuanza maisha mapya ya msamaha, furaha na upendo wa kweli. Ufufuko wa Kristo ulete tumaini jipya la moyo wa uwajibikaji katika kazi zetu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na jamii. Mpenzi msikilizaji, tufufuke pamoja na Kristo kwa kuacha kila utovu wa maadili na kuzingatia maadili, kwani sisi si wa ulimwengu. Kwa ufufuko wa Kristo tuyaangalie yale ya mbinguni. Mpendwa wa msikilizaji, kwa kufuata mafundisho masomo ya leo, tumwombe Mungu atujalie neema ili kwa ufufuko wa Kristo dunia iangaze na nguvu ya Kristo mshindi na kuwajalia watu wake wote furaha, amani na usalama. Mungu atujalie pia tutwae jukumu la kuwa mashahidi wake, tuishi kwa kuyatafuta yaliyo juu Kristo aliko, na kwa nguvu ya kimungu iliyomfufua Kristo tuzishinde hofu mbalimbali zinazoyasonga maisha yetu ya kibinadamu kwa kuitumainia nguvu ya Kristo ambaye kwa hiyo ameyashinda mauti. Basi mpenzi msikilizaji, niliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Emil Deogratias Kobero wa Jimbo Katoliki Morogoro, na kutakia heri ya Pasaka.